Kuambia kwamba hiyo nyumba Esther aliuza, hiyo nyumba sio ya kwake, hiyo nyumba haikuwa ya kwake, na hiyo nyumba ili ya Bwana Mwangi, na hiyo nyumba alienda akaichukulia loan kabla awauzie.
Mm. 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 Huyu Esther sasa.
Alichukulia loan kabla awauzie.
Eh.
Si unaona?
Daktari umesema ati alichukua loan.
Ndio. Kuna loan ambayo ilikuwa anailipia. Ikafika mahali akaona hataki mambo na kusumbuana na loan.
Bado amechukua loan kwa hiyo nyumba.
Subiri niende polepole.
Huyu ni bwanako.
Nimewalaki.
Mwataka nini? Eh?
Eh, ni bwana yangu.
Eh.
Huyu ni bwanako.
Eh,
Na mimi ni nani?
We mzee.
Huyu ni nani?
Haya haya.
we ni baba wa watoto.
Ati wako
Alafu
Eh, we ni baba wa watoto wangu.
wapi watoto? By the hata huwezi kuja na watoto.
alafu wauliza nini?
Watoto wako kwa nyumba.
Kwa nini?
Kumaanisha ile pesa yote mimi nimetafuta nikikutumia, umekuwa
Eh? Mm.
Haya na huyu hata hana haya.
ukitumia na huyu.
Huyu mzee una haya
We wewe unaongea kama nani wewe?
Of all the other men in
Uliza huyu,
unachukua bibi ya mtu na
huyu hata
uliza huyu.
Hello. Hello there, it's Imani, and once again welcome back to my YouTube channel. And guys, asanteni sana, mmekuwa mkini show love, mmekuwa mkini support, and I really appreciate that. I don't take it for granted at all. Na ningependa kuomba kila mmoja wenu ambaye atapatana na hii video aweze kusubscribe, and I know you guys are good people na najua mtaweza kufanya hivyo. Yeah, thanks, I mean, thank you in advance. Yeah, so guys, bado tuko kwa ile story ya Mwangi pamoja na Irene na bado tunaendelea kufuatilia. Kama umewatch the last episode, tuliweza kuona at least we were able to recover part of their property yenye ilikuwa ni pesa ambayo alikuwa amemtumia Irene, na daktari aliweza kuwasaidia na wakaweza kuipata, and we really thank him for that. Yeah, so bado tulikuwa tunaendelea kufuatilia. Kuna kama umewatch, kuna tulikuwa tumeenda kuangalia nyumba ya Mwangi na Irene na tulifika huko na tukaweza mambo haikuenda sawa kabisa kabisa. Tulifika huko, kama umewatch utajua like what really transpired, na kama haujawatch can go back watch ndo uweze kujua, ndo uweze kuelewa vile mambo imekuwa. Yeah, so like I said, leo niko hapa na daktari pamoja na Mr. Mwangi, Irene Kamau pamoja na bibi yake pale ambaye anajulikana kama Mercy. Yeah, ambaye ndi Kamau alikuwa amesema ameuziwa nyumba na Irene. Oh, sorry, nachanganyika kidogo sasa. So yeah, Kamau alikuwa amesema ameuziwa nyumba na Esther. Yeah, so bado na sasa vile tulikuwa tunafuatilia hiyo mambo kiundani, tuliweza kuona like ukiangalia we mwenyewe unaweza kuona ni kama kuna kaukora hapa mahali yenye kuna kaukora hapa inaendelea hii mahali. So yeah, so bado tunaendelea kuifuatilia na niliweza kumtafuta daktari nikamwambia, daktari, unaweza kuja angalau tusaidie tuweze kutatua hii mambo jamani. Na daktari aliweza kukubali na ndio maana tuko hapa siku ya leo. Yeah, so na tungependa sana kujua ukweli daktari. Yeah, so umekuwa aje since the last time you were together, umekuwa aje Mr. Mwangi?
Mimi ni kushukuru tu Mungu juu nimekuwa sawa vile nilifunguliwa na daktari, hata nakushukuru Imani vile ulituletea huu daktari. Kuna vile alifanya nifunguke macho na nikajua kweli ule bibi yangu mwingine Esther amekuwa na ukora ukora fulani. Sasa hiyo kufunguka macho kwangu ndivyo nimeanza kuona mambo vile iko sasa.
Okay.
Na sasa mahali niko saa hii at least nina feel nimefurahia.
Okay. That's good to hear. Na wewe Irene, how have you been?
Nimekuwa vizuri at least na sasa ninaona kuna tumaini ya kupata mali yetu. Mwangi amerudi normal. Sasa amekuwa ule Mwangi najua kutoka kitambo.
Okay.
Mambo itakuwa mzuri. Tunashukuru Imani, kazi yako mzuri na daktari.
Yeah. Yeah, ningependa sana hata mi naweza furahi kuona mmefanikiwa kupata haki yenu ama ni vipi jamani? Yeah. Tuanze na Mercy kule. Uko vipi siku ya leo?
Niko na furaha sana kuona.
Unaweza ongea kwa sauti kidogo.
Niko na furaha sana siku ya leo kwa vile hata tuko na daktari, tutajua sasa ukweli wa mambo.
Okay. Na Mr. Kamau, how are you doing?
So I'm doing fine na niko na furaha. Hii maneno ningetaka isikuwe sorted haraka iwezekanavyo and I understand daktari atatusaidia kwa jinsi fulani. Daktari kindly na wewe ukuwe favorable to all sides Kwa maana hii ni cost kubwa sana tuna argue about. So ningetaka tuonelee hiyo maneno, na nikihitajika niwe na ile title deed ya hiyo shamba, mimi nitaweza kuwa naye. Sahii nimekubali nikuje naye kwa sababu tumalizane hii maneno, watu wakae wakielewa vile kuko.
Yeah. Sababu kukikuwa na mvutano inakuwa ina nini?
Mr. Kamau, usikuwe na wasiwasi. Huyu daktari alinisaidia nikapata pesa ingine yangu. Pia Esther alikuwa amekula na huyo Michael wake, na hiyo pesa tuliipata. Kwa hivyo leo huyu daktari pia kuna vile atakwambia ukweli, kama nyumba ni yako ama ni yangu. Kama ulikoniwa utajua leo, sababu huyu daktari hakosei. Hiyo milioni yetu tuliipata, na hiyo nyumba tunaipata leo. Leo utajua kweli.
Yeah. Tungependa sana daktari, na unaweza kutuambia.
Lakini nimesikia Mr. Kamau akiambia daktari ajaribu kuwa favor pande yao. Sielewi. Daktari, sidhani wewe unahongwa kama lawyer. Na kuamini na ninatumainia utanirudishia mali yangu yote.
Okay. Mimi kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii na kwa ajili ya nyinyi wote na kwa ajili ya afya ya kila mmoja wetu hapa. Na niko na imani ile uwezo ambayo Mwenyezi Mungu alinipa nitaweza kufanya kila kitu iende shwari kabisa, kila mtu apate haki yake. Mimi unajua mimi huwa nasema ukweli, na mimi I don't favor anybody. Mimi siwaangukii mtu yoyote, mimi nasimama na ukweli. Kama ukweli iko pande yako, kama ni haki yako utapata, kama ni haki yako utapata. Kwa hivyo siku ya leo mimi niko hapa kuweza kuambiana ukweli, na mimi sitaenda through the corners. Kwanza kabisa nikianza na Bwana Kamau, najua kuna nyumba ambayo uliweza kuinunua.
Ndio.
Ulinunua pesa ngapi?
Hiyo nyumba hata nimekuwa assisted sana na mtu na my son. My son anakuwaga abroad. In fact yeye mwenyewe ndio alileta hiyo idea. Other than sisi kukua like tulimsupport hiyo masomo yote mpaka akaenda huko kazi. So ikakuwa akaonelea heri tuwe na boma letu na tusaidike kwa hiyo jinsi, na yeye arudishe shukrani ya masomo na mambo kama hiyo.
Kwa hivyo ulinunua pesa ngapi?
So ile nyumba tumenunua 14 million kwa Madam Esther.
14 million.
14 million.
Okay. Kama mlinunua 14 million in cash ama mlienda kwa bank?
Wacha mimi niende polepole. Unajua mimi nafuata utaratibu wa kazi. So Mr. Mwangi, tulia, mimi niweze kufanya kazi yangu vile ambavyo najua.
Unajua saa hii daktari, mimi sio yule Mwangi alikuwa hapo kitambo. Saa hii umenifungua.
Najua sasa umefunguka macho.
Na kila kitu ninafuatilia, kila kitu ninaona.
Tulia, tulia, daktari ako hapa.
Okay, mimi najua kuna nyumba ulinunua na 40 million kwa madam ambaye anaitwa Esther. Mimi nikiweza kuambia kwamba hiyo nyumba Esther aliuza hiyo nyumba sio ya kwake, hiyo nyumba haikuwa ya kwake. Na hiyo nyumba ili ya Bwana Mwangi, na hiyo nyumba alienda akaichukulia loan kabla awauzie.
Huyu Esther sasa
Alichukulia loan kabla awauzie.
Si unaona?
Daktari, umesema ati alichukua loan.
Ndio. Kuna loan ambayo ilikuwa anailipia. Ikafika mahali akaona hataki mambo na kusumbuana na loan.
Bado amechukua loan kwa hiyo nyumba.
Subiri niende polepole. Wacha niende polepole. Kwa hivyo hiyo nyumba iko kwa loan. Hiyo nyumba ambayo
Loan ya pesa ngapi?
subiri niende polepole.
Nyumba iko kwa loan na alituonyesha, alitupatia title
Alituuziaje nyumba ikiwa na loan? Alitupea title deed.
Na mko na document.
na tuko na document.
Ndio maana nilikuwa nakuuliza.
Document tuko. Yes, document we have.
Document uko nazo?
Tuko na document.
Na nyumba iko na loan. Na hujui?
Kwani wewe hukufanya hiyo nyumba sasa
Hizo
I told you.
ukinunua?
document tuko nazo.
You see? I told you
Hivi unajua mnanishangaza,
You see,
mlikoniwa.
Okay.
actually daktari, one thing tueleze mambo kuhusu na mwenye kutuuzia huyu madam.
Huyo Esther.
Anaitwa Esther.
Madam Esther, bibi ya huyu mdogo.
Bibi yangu mdogo.
So Esther hata aliinsist. Nimeanza kuona some doubt somewhere kwa sababu sisi tulikuwa no, normally tulikuwa
Hebu nikuulize, wakati ambapo ulichukua hiyo nyumba, ulienda ukafanya search ukahakikisha kwamba hiyo nyumba iko sawa kabisa?
Kuna maneno iliharakishwa na Madam Esther Sana. In fact hata alikuwa anahitaji cash. We paid even cash. Tulilipa hiyo pesa.
Ilikuwa tumpatie
Are you serious? You pay 14 million cash?
Na look here,
Najua
tulimpea cash.
Cash.
alilipa na cash, najua.
mimi yeye mwenyewe aliprefer hiyo, na sababu sisi tulikuwa na lawyer,
14 million. Unaweza prove na nini ulilipa cash?
Document zake uliangalia?
kwa maana tulikuwa na lawyer, get my word my friend, so nikaamini hii maneno haiwezi enda kombo tukiwa na lawyer wapi?
Uliangalia document zake? Oh, okay.
Kwa hivyo nikiweza
Tukiwa na lawyer hapo.
Unamwamini?
Na
Bwana Kamau,
Tunamwamini.
Pesa.
Mnamwamini? Ni wenu ama mlitafuta tu?
nikikwambia kwamba
Huyo ni lawyer mwenye ametuserve for some time kwa shida fulani fulani.
Bwana Mwangi,
But you see lawyers too, they work for money. So ninakuja kuonelea daktari, hebu sema kenye unasema.
Niweze huyo najua kile kitu ambacho kinaendelea hapa. Huyo Esther, huyo lawyer alikuwa anamjua, huyo lawyer ambaye alikusaidia kwenye hiyo nyumba, waliongana, kuna pesa ambayo ilitembea hapo katikati, na najua aliwalipa na cash, alilipa, mlilipa 14 million in cash, mlilipa 14 million in cash hiyo nyumba.
So daktari,
Alafu wakati ambapo mlienda kufanya search ya hiyo nyumba, huyo lawyer kuna pesa alikuwa anakuitisha, alikuitisha 20,000, no, alikuwa anakuitisha 100,000 plus, si ndio?
Exactly.
Lakini baadaye akakuja akakubali pesa kidogo ambayo iko chini sana ya 100,000, mkamlipa 20,000. Mlijiuliza ni kwa nini ameweza kukubali pesa kwa uharaka?
Kwa hivyo daktari, unataka kutuambia
Ile kitu ambayo iliweza kufanya akakubali hiyo pesa kwa uharaka ni kwamba Esther alikuja akamlipa pesa ingine over 700,000, ndiposa akakubali.
Alihongana na 700,000.
Yes,
Na amepewa 14 million na hawa. Hata nyinyi, that's why Imani nakwambia
ndio.
Daktari,
hawa watu tuko nje tunateseka sana.
Ndiposa
Nasikia huyu mzee akisema kijana yake ndiye ametuma hiyo pesa. Yaani hata hamjali mnapeana 14 million cash.
now can you imagine, una imagine sasa,
Just like that.
Because si wewe umefanyia kazi hujachoka.
wacha hivyo daktari, I'm coming to believe it, lakini hujapatana na Esther mahali popote wewe.
Mtajua vile mtafanya na huyu Esther sasa.
Mimi si lazima nipatane na mtu ndio niweze kumfanyia kazi, na najua.
Mimi sasa nimeanza kuona njia na nimeanza kuona ukweli, kwa sababu ile 20,000 nilishangaa na hiyo kiasi ya pesa. Ilikuwa 100,000 tena imekuwa 20,000, na hii mambo ni kama alitaka haraka haraka.
Akareduce ikuwe 20,000.
Like you nyinyi hata hamku like jiuliza na hamkufanya any research before like making
Hatukujiuliza. Hapana,
Ile kitu
any payment.
hatukufanya hiyo research juu kijana
Muna
Hawakufanya research, hao
yangu
trust lawyer.
walikuwa wameamini huyo lawyer.
tulikuwa tumeamini wakili, hata
Kwa hivyo makosa si yao,
You know what,
tulikuwa
siwezi walaumu kabisa.
Imani,
wakili
Uh-huh.
watu wale wako hapa Kenya hawajalingi mnatoa hii pesa wapi.
Mm.
Sasa kijana wao ametuma 14 million, wanapea mtu cash.
lawyer, hata tulikuwa tumemwassign
Hiyo ni kusema nini? That's serious matter.
I know.
Mjue mmekoniwa na Esther, mtajipanga. Daktari, mimi nataka nyumba yangu.
Mr. Mwangi, tulikuwa tumeassign nani huyo lawyer kazi ya kudhibitisha kwamba hiyo maneno ni
Mm-hmm. Mm.
Ni sawa.
safi.
Mm.
So wakati sisi tulipata the title deed hatukukuwa na shughuli mingi. Normally lawyer kazi yake ni kuaminiwa na wateja wake, sio?
Mm.
But daktari, you are doing good, unakuja kuprove kwamba kumbe na huyu na this Esther, I wonder how you have survived na huyu mtu for all that long.
No, unajua mimi sisi hatukuwa hapa.
Sasa wachana na vile wana survive na huyu daktari, listen here. Huyu mimi nataka nyumba yangu.
Sisi tumekuwa tu.
Wakikutafuta kule watakutoa, uwaitisie 14 milioni zao. Nataka kujua hii loan nayo amechukua aje?
Mimi
Kunaendaje? Because nimesikia nyumba iko na loan, nyumba imeuzwa.
Na hatari kubwa sana katikati ya hii maneno.
Sasa
Unajua
There is a lot here, man.
Sasa mambo ya hawa mimi sitaki
daktari,
kama mimi kama mzazi
kujua.
Tulieni kidogo.
namhurumia.
Umekoniwa na Esther.
Tulie.
Lakini I can assure you na
sasa mimi unajua,
Hebu sikize, hebu acheni
daktari yako hapa.
sikiza daktari,
kelele. Unajua nataka nisikize mtu mmoja.
Mm.
mimi sitakubali
Exactly.
Tutulie kidogo. Uh-huh.
na bwana yangu juu kijana yangu alijicommit sana hizo miaka alienda huko Canada. Sasa unataka kuniambia hiyo pesa yote alilipa imepotelea?
Daktari atatuambia hiyo.
Mimi niweze kuambia
Wewe
Na
kwamba hakuna pesa
unashughulika nini na pesa ya wale?
Na mimi
ambayo itapotea.
no.
Daktari anawaambia mkiwa na nani?
sitakubali kutoka kwa hiyo nyumba juu niko na uhakika
Wewe shughulika na mambo yako na Esther na hii nyumba imechukuliwa loan. Shida
Lazima sasa
tulishanunua nyumba.
yako inakuanga nini?
Okay, niweze kuwauliza hivi. Si mmesema mko na document ya hiyo nyumba na mko nayo original. Mnaweza kuileta hapa?
Daktari, kwa sababu ndio
Hebu tuone hiyo document.
Daktari ako hapa,
Document tuko nayo.
ndio tufuate
Hiyo
aikague pia.
utaratibu.
document ambayo mko nayo ya hiyo nyumba ni fake.
Na tujue bank iko na document gani, because hakuna vile inaweza kuwa na
Hiyo document sio original.
Aya.
document mbili. Wako na fake document.
We.
Hiyo title deed ambayo uko nayo ni fake.
Kitu ya maana ni hii, kwa sababu sisi hatuwezi, mimi
Fake aje daktari?
Huyo lawyer
kwanza siwezi amini hiyo mambo na fakeness. Tukuje tutatafuta namna ile iko kwa benki inasema ilichukua loan ikuwe retrieved in a way or the other.
Mm-hmm.
Kuna security huwa zinafanyika za aina hiyo. Sisi naye tukuje na ile yetu and then we na huyo lawyer pia, zikiwa hapa mbili Tuone na lawyer akiwa hapa.
Mkuje na huyo lawyer, huyo lawyer pia.
Nafikiri ndio tutaona ile mwangaza ya street.
But at least tuko na daktari hapa.
Mimi unajua, mimi kazi yangu mimi ni kuweza kuhakikisha kwamba kila mtu ameweza kupata haki yake. Nyinyi mtapata haki yenu na nyinyi mtapata haki yenu. Kwa hivyo ile kitu ambayo nataka muweze kufanya ni muende mlete hiyo document hapa. Hiyo document ambayo mnasema ni original. Si mmesema mko na original na mlinunua nyumba, muende mlete hiyo document.
Tuko na original document. Original document sisi tutaleta and then Na tukuje tukue na huyo lawyer mwenye alifanyia hiyo kazi.
Kuja na lawyer.
I don't know kama Esther tutakuwa naye.
Lakini mimi sijaridhishwa na hiyo maneno yote.
Usijali na Esther, daktari ataita Esther.
Hakuna venye pesa ya kijana yangu itapotelea. Kwa hivyo mimi hiyo nyumba sitoki.
Sasa unasema hivyo
Hiyo nyumba
Hakuna mtu
pesa ya kijana yako haiwezi potelea.
sitoki.
amesema utoke kwa.
Hiyo nyumba sitatoka.
Wacha hivyo daktari. Anasema hawezi, kijana yake pesa haiwezi potelea.
Hata huyu daktari simuamini.
Na wakati alinunua nyumba hakufanya research vizuri.
Hata huyu daktari simuamini.
Alitoa tu pesa kupeana, imagine cash
Masi,
Unajua
14 million.
Hata wewe daktari sikuamini.
mimi nataka nisikize mtu mmoja.
No, Masi, wakati ulikuwa unapeana 14 million cash.
Hebu nyamaza kidogo, nyamaza kidogo.
Sikuamini, sikuamini daktari.
kitu
Au niamini, lakini mimi nitasimama kwa ukweli.
Tumsikize daktari.
Whether unaniamini au niamini, hiyo ni shauri yako.
Hata usimame na ukweli, mimi daktari sitakuamini.
Mimi nitahakikisha kila mtu amepata haki yake.
Kitu tutafanya,
Amkeni mwende mlete hiyo document.
Sasa tunataka document because wakati mlipeana 14
Masi,
Guys,
million cash,
my friend,
there's a lot really going on here.
mngefikiria kijana yenu anafanya kazi aje?
Ni kama vitu ni mingi
kitu moja iko tutafanya,
Hii mambo ni mingi.
zinaendelea. Mara Esther
kitu moja tutafanya
Hiyo maneno daktari, hata huyu daktari anaweza kuwa ametumwa.
Hebu director, acha tuendelee kufuatilia
Simuamini.
Masi, tutafanya daktari test baadaye, lakini mambo ameongea, mimi naona kuna ukweli fulani kulingana ameshikanisha hapa na pale
tuone kama msema ukweli ni nani, manake hapa wow, it's really a lot.
Hebu daktari
So
na pale.
ambia watu wakuletee hiyo document.
unaweza cut director, tuone kama
Sasa kitu ya maana ni hii, Masi,
Hii mambo sasa nimeona imeanza kuenda njia ingine.
tuone
afadhali tuje na hiyo document, tukuje na huyo
Unaona vile hii mambo iko nini?
Nyumba ni yetu, mimi nakwambia.
lawyer, tukuje na
director, unaweza cut ndo
Unasikia kuna
hiyo
tuweze kuona vile tutafanya.
No, kuna loan ndio.
nao wakuje na hiyo yao wanasema.
At least tufuatilie hii maneno kiundani tujue nani anasema kweli.